Zaidi ya habari.
Hello, mambo vipi mtazamaji wa nPoint? Kama kawaida yangu mwanakitaa, nipo hapa mtaani kwako ili kukusogezea mambo yanayojiri kitaani, lakini leo tunazungumzia kuhusiana na mechi ya watani wa jadi, yani Simba na Yanga. Leo tuko tunazungumzia kuhusiana na matokeo haya, hawa watani wameweza kuyapokeaje? Je, Simba wameyapokea vipi? Tumeshaona kwa namna moja au nyingine yameshaanza kuwaathiri, kuna vifo kadhaa vimetokea kutokana na matokeo haya, lakini pia nataka nisikilize kwa upande wa Yanga wenyewe ni furaha ya namna gani walionayo, na je, ni vitu hivi ambavyo walivitegemea au wanazungumza nini? Kwa hiyo kwa yote haya, endelea kuungana na mimi ili uweze kusikiliza wanayozungumza. Mimi ndio Swedi, na nyuma ya kamera ni Michael.
Sisi kama matokeo kwanza, Simba Sports Club tunawapa pole, tunawapa pole kwa sababu ni msiba ambao wameupata mara nne mfululizo. Unajua ukipata tatizo mara moja unaweza ukasema ah, afadhali, lakini mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne mfululizo ni jambo ambalo la kusikitisha. Lakini mimi nawaambia kabisa Simba, sisi ni watani wenu, tunaweza tukawapa namna ya kuweza kufanya. Tawapa sharti moja, endapo mkilitekeleza sisi tutaacha kuwafunga. Naona mnalalamika kwamba oh, mmechoka kufungwa na sisi. Sisi bado hatujachoka kuwafunga nyinyi. Hayo mambo mmeyatoa wapi? Nyinyi kuanza kusema kwamba mmechoka kufungwa na sisi, mmetolea wapi? Nani kawaambia? Sisi bado hatujachoka, sisi ndo kwanza tumeanza. Sasa kitu cha kufanya nawaambieni, fanya hivi, andika barua muipeleke kwa rais wa Tanzania, umeona, kwa Mama Samia, mwambie bwana sisi tumechoka kufungwa na Yanga. Mkitoka hapo, andika barua muitume katika klabu ya Yanga, Engineer Hersi Said aipitishe. Mkitoka hapo, andika barua ya pili, mtumie msemaji wetu Ally Kamwe aisome. Mkimaliza hapo, mje kwa mashabiki. Sasa sisi ndo tutaweka kikao chetu sisi kama sisi, mama atuite, atuweke chini tuweze kulipitia. Lakini tofauti na hapo, tutawafunga miaka 50 kuendelea. Yaani hiyo sio sasa hivi, si hata ndio mwaka hujaisha. Sasa mtu atasema miaka 50. Yaani itakuwa ni yani sio niwaambieje. Kwa hiyo cha kufanyeni makoro, nyie fanyeni hivyo, andika barua, mkimaliza sisi tutaipitia. Ikiona inafaa tuwasamehe. Sasa hivi naona furaha hamna, kila mnapomaliza hivi. Naona sasa hivi bado najua kuna mtu mtamtoa kafara. Kwa sababu kila mechi mkifungwaga na Yanga mnamtafutaga wa kutoa kafara. Niliona juzi viongozi wenu wameanza kusema oh, sijui Kamara kauza sijui na nini. Tulieni, tunasema doze doze. Tulizeni, tulia tulia. Yaani ndio kwanza tumeanza. Ila najua sasa hivi ligi ndio bingwa hapa, ndio mechi ya juzi kwa inaenda kubainisha kwamba bingwa ni nani. Kwa sababu mpaka sasa hivi mmeshapoteza pointi 5. Pointi 5 kama nyinyi ambao ndo watani wa Yanga hamjaweza kuwafunga, je, mnategemea ni nani ambaye anawezekana kumdondosha Yanga? Mpaka sasa hivi pointi 5 hamna. Mmetro mbili mkafungwa juzi, mkafungwa pointi 5 mshadondosha. Kwa hiyo najua hakuna yote kuzuia Yanga, Yanga ndio bingwa. Jiandaeni. Maana mlisema oh sio na nini Spiderman sio na nini. Ndio mimi niwaambia yule anataka mazoezi kwenu, akija kwetu sisi ni kuja habari yenu.
Ushauri wangu mimi kwa klabu yangu ya Simba kufanya usajili dirisha dogo. Timu ni kweli imecheza vizuri, tumeridhika kweli, timu imecheza vizuri. Matokeo yaliyotokea kwenye gemu hii ya Simba ni matokeo ambayo yani matokeo tu uwanjani, sio kama labda tumezidiwa sana, hapana. Game waliotuzidi sana ni ile ya 5-1. Ile ndio walituzidi kila sekta. Lakini game hizi mbili tuliofungwa 1-0 hatujazidiwa. Yaani unaona kama tumewapelekea moto, lakini imetokea tu matokeo uwanjani. Umeona? Yaani imetokea tu matokeo uwanjani, lakini game unaona kama ilikuwa 50-50. Kwa hiyo timu tunayo. Ila cha kuomba tu Mungu ni kwamba tusajili mastaa kidogo kama hivi. Nasikia sikia Kimvubi wanamtaka wamchukue, Faisal Salum wanamtaka wamchukue, yani ikiwa kweli. Lakini kwa timu tunao. Tunataka tu watu kidogo walimu kama makocha, yani kama kapteni ambao wataiongoza timu. Lakini timu si tunayo. Bwana sisi kweli watu wa Simba tuna enjoy, tumefungwa kweli lakini maumivu lazima yawepo. Kwa sababu tumefungwa, lakini mpira tumeuona na wewe mwenyewe mpira umeuona. Mpira huu wa juzi umeamuliwa na Ramadhani Kayoko, huyu refa. Sio mara ya kwanza kuamua matokeo haya. Kuna game ya kwanza ya Simba hivi hivi tulitoka uwanjani Ramadhani Kayoko tunamtafuta Ramadhani Kayoko hajaonekana. Hivi hivi. Dabi ya kwanza, kuna dabi alifanya ujinga huu kabla ya 5-1 nyuma. Alifanya ujinga huu Ramadhani Kayoko. Hii ni dabi ya pili anachezesha anafanya hivi hivi. Kuna yule jamaa yule tuliofungwa 5-1 yule refa anakuwa makini sana. Lakini sijajua kwa nini. Yaani kama inawezekana wampange tu refa ule ule. Yule refa anakuwa makini. Yaani kwenye penalty anaweka penalty clear. Lakini refa huyu si hatumuelewi. Yaani sisi tukawa tufungwe tulizike, kweli tumefungwa, lakini refa huyu si hatuelewi. Kwa hiyo cha kushauri pia bodi ya ligi iangalie marefa wake. Refa mjinga mjinga usimweke uwanjani. Kama anahisi yule refa Aliochezesha kwenye tano moja, kama anahisi amechoka, watafute marefa wa nje, sio refa huyu Ramadhani Mchinga yuko gani huyu? Ni mjinga, aletea si ujinga, aletea si ushenzi. Dakika moja tutakutana mtaani hapo, tutakuja kufanyana vitu vibaya. Sababu mambo kama hayo.
Semaji unazo?
Pote ya pote. Kwa hiyo bwana, mimi kikubwa zaidi cha kuongea ni kwamba marefa nao wapangwa marefa wenye akili timamu. Kwa sababu ile ya Kibu Denis ni dhahiri ilikuwa penalti. Dhahiri kabisa. Na ninaamini kabisa kama ingekuwa ile ni ya Yanga ingekuwa penalti ile. Lakini kwa sababu tu imeenda upande wa pili. Na ile goli la Kibu Denis ile ni offside ni kweli. Mbona vitu vinaonekana uwanjani? Ile ni offside ni kweli, tumeona ni offside. Lakini ile ilikuwa clear penalty. Mara tatu anachezwa Kibu Denis foul, wanamuacha tu, wanasema anajiangusha. Kwa hiyo kunakuwa hamna dabi, dabi gani hiyo inakuwa hivyo? Kwa hiyo yangu ni hayo.